Nimekutana na Mchungaji John Honore, lakini pia ni mwimbaji wa muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania. Pastor, nataka kusikia kutoka kwako. Sasa hivi kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana wa live recording na umekuwa kwenye huduma ya uimbaji kwa muda sasa. Unaona nini na wapi watu wanakosea, wapi watu wanapatia?
Nafikiri tukifocus na wanakopatia sana. Ya, namshukuru Mungu kwa kweli, ninavyoona vijana watu wanaamka, haikuwa hivi before, lakini sasa hivi unaona kizazi kinainuka, hata wadogo zetu na wengine zaidi walioko wanaona watu ambao wanaendelea na kufanya live, wanakuwa inspired na wenyewe wanaingia katika wito. Actually mimi binafsi nafurahia hasa mtu anapopata kitu cha kimungu na kukitoa kama vile ilivyo, kumwakilisha Kristo ni kitu kizuri sana. So kwa mimi natia moyo na nataka watu waendelee hivi, waendelee na watokee watu wengine kama leo Bella amefanya wonderful, imekuwa ni nzuri. Hii ni side A, kuna side B anakuja tena kufanya. Kiukweli binafsi nimefurahia na natamani Tanzania tuzidi, tukue zaidi, tuzidi zaidi, tufanye kwa wingi zaidi. Yep.
Okay. Umekuwa mchungaji sasa hivi, msimamo wako ni upi kwenye swala la vijana walioko makanisani watumie vipawa vyao bure kwa ajili ya kanisa ama kazi ya Mungu, ama bado wanamuziki waendelee kusimamia msimamo wao wa kulipwa licha ya kwamba wanamtumikia Mungu?
Nafikiri hiyo ni mada ambayo ni tata kidogo kwa sasa hivi, ni mada tata sana. Lakini mimi nafikiri cha msingi, cha kwanza kabla ya kuingia kulipwa au kutokulipwa, mtu mwenyewe ambaye anafanya, cha kwanza ajiulize tu anafanya kwa ajili ya nini. Nafikiri hiko ndio kitu cha muhimu. Na ukijua unamfanyia nani na unafanyia nini, utakuja kukuta kwamba pesa au vitu vingine ni vitu ambavyo vinakuja nyuma. Kinachotangulia ni ule mzigo na kile ambacho mtu yuko nacho ndani. Hiko ndio kinatakiwa kitangulie mbele. Mambo ya bila hiki siwezi kufanya. Sasa nafikiri tukimjua Mungu zaidi, tukimjua Kristo zaidi, atazidi kukushuhudia ndani. Kwa sababu kuna mahali pengine, tuongee ukweli, kuna mahali pengine tukitanguliza vile ambavyo tunataka sisi, hatuwezi tukatoa service ambayo inatakiwa kwa Bwana. Na kuna mahali pengine tunashindwa kufanya katika kiwango kinachotakiwa kwa sababu kuna namna hatuwezi tukaenda peke yetu. Let's say kama alivyofanya hapa Bella. Kuna wanamuziki, kuna watu wameinvest, ukumbi huu umelipiwa, kuna mambo kibao, yani hapo ukizungumzia unazungumzia ni gharama tu. Kwa kuna vitu vingine unaweza kugundua kwamba ni ngumu mtu kufanya pekee. Lakini ndio maana nikasema the more tunavyomjua Kristo atakushuhudia, kwa sababu kuna mahali pengine kiukweli wanahitaji huduma yako, lakini kiwango chako hawezi kukifikia. Kwa hiyo nafikiri tukimjua Mungu zaidi na kadri tutakavyopata wito na watu wanaotualika na kuhudumu, wewe mwenyewe unaona kuna mazingira kama umeokoka vizuri, unaona. Tujifunze kwa Paulo, nafikiri ndo example nzuri sana. Kuna mahali alikuwa anakwenda, alikuwa ategemei chochote kile kwa sababu ya mzigo aliokuwa nao ndani kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na ndio maana alikuwa akitoka huko anarudi, anaamua kupiga kazi, anashona matenti. Lengo lake ukiangalia ile point kwa muhimu sana aliyokuwa amezungumza, ilikuwa asiweze kuwalemea. Unajua wakati mwingine tunapata wakati mgumu kwa sababu unakuta mtu ndo anafanya kitu iko iko na uwezo kumlaumu, ndo iko iko anafanya, hana mission nyingine, hamna namna. Anakuwa ile huduma nayo, lakini unakuta mahitaji pia yanaibuka kwa wingi. Kwa hiyo unakuta anashindwa kumeja hivi vitu viwili. Kwa hiyo mimi ningekuwa ni mimi natoa ushauri, mimi nafikiri tukimfahamu Kristo zaidi tutajua mahitaji ya watu zaidi kuliko vile tunavyotaka tufanyiwe zaidi. Ni sawa sana na utumishi mwingine wowote. Wewe mwenyewe ukiwa unaomba kazi, kuna mahali utaenda atakwambia ese, anza kuvolunteer. Kinachokufanya volunteer wewe ni nini? Haupewi kitu chochote. Lakini una volunteer ni kwa sababu nahitaji hii kazi. Na unajua umuhimu wa kazi. Sasa sisi tunajitoa kwa Kristo kwa sababu tunajua umuhimu wa Kristo kwetu. Kwa sababu yeye amejitoa bila kuangalia chochote sisi tulichonacho ambacho tunaweza kumpatia. Akajitoa kwetu. Na sisi kule kumpenda, kumwamini kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndio motive kubwa ya kujitoa kwa ajili ya huduma na kumtumikia yeye. Haya mengine yanakuja kutokana na kujitoa. Kwa sababu unaweza ukaweka kiwango, kuna mahali pengine anaweza akakulipa wewe kiwango ambacho unakihitaji. Na kuna mahali pengine ukitaja kwa kiwango unachokitaka wewe ni kidogo sana.
Sasa nafikiri tukae hapo kwenye Bwana anasema nini. So tupandishe level ya kumjua Kristo ili iwe ni rahisi kwetu kudesign kwamba Mungu anataka nini na hapa ninapokwenda kuhudumu inahitajika kitu gani. Wakati fulani huwezi ukaenda na timu nzima kwa sababu mahitaji ni makubwa, na ukienda mwenyewe unaona kwamba unaweza ukaplay chini ya kiwango, unaona. Kwa hiyo mtu anasema nitafanya nini? Mungu akusaidie. Wewe ulichonacho ndani unatakiwa tu utoe service, watu wahudumiwe kupitia karama au kipawa ambacho Mungu amekupatia. Sasa muombe Mungu vizuri huku chemba. Ukimwomba Mungu vizuri atakupa namna ambayo unaweza ukafanya huduma bila kuwalemea watu. Nikisema kuwalemea namaanisha kwamba iwepo isiwepo, isiwe ndo motivation ya wewe kufanya kazi ya Mungu, lakini wewe uwe tayari kufanya kazi ya Mungu. Kwenye mahitaji watu wanajua. Mimi nikialikwa sehemu fulani nawaambia nina timu, wanajua kwamba Bwana mimi nimeokoka, nakuja vizuri, nampenda Kristo. Lakini kuna hawa pia wameokoka, lakini kuna namna wataendaje wasipopelekwa. Kuna mazingira kama hayo. Lakini hayo mazingira Paulo anazungumza, hata wasipotupatia tutafanya, tusipoweza kwenda tutarudi, tutafanya kazi zetu za mikono, tukipata tunajitoa kwa mali zetu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mimi nafikiri ndio hiyo naweza nikazungumza.
Okay. Tukiwa tunamalizia hapa, nimesoma baadhi ya comment za watu kwenye mitandao ya kijamii, hasa washirika wa makanisani. Mmoja kati ya mtu akasema kwamba wachungaji sasa hivi tunataka kusikia neno la kweli ambalo tumekuwa tukilisikia miaka ya nyuma, lakini sasa hivi tumekuwa tukisikia tu kwamba lete sadaka, njoo nikuombee, njoo nikuombee, njoo nikuombee. Na hii wewe unapoisikia au unapokutana na comment kama hiyo kwamba kuna neno linakosekana, watu wanatakiwa wapeleke sadaka tu peke yao, maoni yako ni yapi?
Nafikiri maoni mazuri ni kusoma neno la Mungu vizuri. Biblia inasema kwamba watu wanaangamizwa, ile sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wewe unaenda unahubiriwa neno la Mungu, lengo lake uweze kuelewa, uweze kulipractice hilo neno la Mungu. Kuhusiana na mambo ya matoleo, kuhusiana na mambo ya sadaka, kuna ukweli dhahiri wa kutosha kwenye neno la Mungu ambao watu wakiufahamu hawatapotoshwa, kwa sababu huwezi ukamwambia mtu usinipotoshe. Manabii wa uongo atakuwepo, ilishatangazwa. Tena kwa hiki kizazi ndo atazidi zaidi. Waswahili wanasema akili kumkichwa. Maana yake ni kwamba unachokijua ndo kitakusaidia. Kwa hiyo injili ya kweli ipo. Yaani wewe unaambiwa sijui uende huku, sijui utoe fedha zako, sijui utoe nini. Hayo mambo yatakuwepo zaidi, lakini angalia neno la Mungu linasema nini kuhusiana na hiyo area. Unaona, haupati uponyaji kwa kutoa kitu, haupati uponyaji kwa gharama fulani. Sisi tumepokea msamaha, tumepokea rehema, tumepokea neema bure. Ukipewa bure, wewe unatoa nini kwa hela? Wewe uponyaji umepokea bure, Mungu amekuhurumia bure, hakuna chochote. By the way, ulikuwa ovyo, ulikuwa umepotea, yeye akasema nimekurejesha. Wewe kupitia kumwamini Kristo, wewe ndio umerejeshwa. Sasa wewe unachotakiwa tu uenende kwa upendo, kwa sababu ukishamwamini Kristo, mambo mengine yote yanayofuata ni kuenenda kwa upendo. Hautoi kitu ili upate kitu kutoka kwa Bwana. Wewe kama ni mwamini, unachotoa tu ni mwenendo wa upendo ambao huo umezalishwa kutokana nayo kumwamini Kristo. Kwa hiyo mimi nasema tujifunze neno la Mungu. Unajua, ukijua zaidi, ukajifunza, ukajua kwamba kilicho sahihi, kisicho sahihi. Ukiona anafanya hivyo unacheka, unasema hii chenga hii, hapa amezingua, hii ameenda. Yaani kwa hiyo hakuna namna. Wakristo wengi wanapenda swali jibu la ndio au hapana. Kiukweli hakunaga mambo ya shortcut kwenye neno la Mungu. Inahitaji tu uende deep, ujifunze, ifikie mahali akizungumza wewe ndio unajipa no au unajipa yes. Kwa hiyo mimi nasema wataendelea kudanganywa tu, watake wasitake, mpaka wafanye assignments zao. Kiukweli, kwa sababu watu wanadanganyika na kitu kimoja tu, wakiona miujiza. Ile miujiza ni karama ya matendo ya miujiza. Mtu anaweza asiwe vizuri sana hata kiroho kwa mambo ya kumfahamu Mungu zaidi, lakini karama inafanya kazi. Watu wanashindwa kuelewa, na watu wamezoea kuamini kwa macho. Akiona kwa macho huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, akimwambia lete sadaka kujimaliza, anapeleka sadaka kujimaliza. Sasa wewe usiyejua unasema mbona amefanya, mbona imeonekana, mbona ametenda, imeonekana, huyu atakuwa mtumishi wa ukweli. Sasa ndo hapo wanaojua wamekaa pembeni wanacheka, wanasema hii chenga. Kwa hiyo wewe kama muamini, wewe kama Mkristo, fanya assignment yako mwenyewe, afu upembue mwenyewe ili kanisa siendi hapa wamezingua, hapa hawajazingua. Yeah.
Alright. Tutegemee nini kutoka kwa Pastor John Honore ama the Honores Family?
Nikizungumzia John, tutegemee tu mazuri, kwa sababu mi utumishi wa Mungu nafanya sio kwa Sio kwa season. Unaona, nafanya kama ni lifetime, yani ni sehemu ya maisha. Mungu ameniita hivi. Na nafahamu pia ni mwimbaji, nafahamu kwamba nafanya pia kazi zangu zingine binafsi. So binafsi season hii natarajia tu kufanya mambo mazuri mengi kwa ajili ya Bwana. Kwa watu ambao wananifuatilia watayaona, kwa sababu mimi siko vizuri sana kwenye kujipublish, ila niko kama nilivyozungumza mwanzo, niko vizuri kwenye kutoa service. Wakati wa Bwana unapofika kwa ajili ya kurelease kitu fulani, tuna release. Ukiweza ingia uviu na wewe ubarikiwe, usipoweza yote ni neema.
Anaitwa Pastor John Honore, mimi naitwa John Pazia kutoka hapa Superdome Masaki, Dar es Salaam.